Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Bwana Yesu asifiwe. Jioni nyingine nzuri, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninaitwa Pastor Leonard Nyongesa. Ninashiriki katika kanisa hili pia na hudumu hapa kama mchungaji chini ya Pastor Emmanuel. Kweli kabisa nilipokuja katika hili kanisa nilikuja nikiwa sijiwezi. Nilikuwa nimekamatwa na magonjwa, nilikuwa ninateseka sana kwa maisha. Kazi yangu haikuwa inaenda vizuri, biashara yangu. Hivyo naweza sema maisha yangu imebadilika kiwango kikubwa kiroho na hata kimwili, maana nilikuwa hata maombi nilikuwa ninang'ang'ana sana. Anga yangu ya maombi nilikuwa naona kana kwamba imekamatwa, sina breakthrough. Ni kama nilikuwa nimetupiwa hiyo roho ya ugwama katika maombi na katika huduma. Lakini nilipokuja kwa hili kanisa, mtumishi wa Mungu akaniombea na akanibariki. Saa hizi huduma yangu iko sawa. Saa hizi ninaomba, saa hizi ninaona Mungu akifanya mambo makubwa. Hivyo ningependa tu niweze kuambia ya kwamba katika madhabahu haya na chini ya Pastor mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel kuna neema kubwa na Mungu anamtumia kwa mambo makubwa zaidi. Hivyo ninakusihi katika jina la Yesu, kama kweli unanisikia, amini tu ya kwamba Mungu yuko katika haya madhabahu na Mungu anatumia mtumishi wake, kwa sababu nimemuona mimi mwenyewe na macho. Nilikuwa siwezi hata kutembea, nilikuwa hata siwezi kukula. Nilienda kwa daktari mwingine akaniambia ya kwamba siwezi nikapona, lakini nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu aliniombea, akanifanyia deliverance na akanipea mafundisho. Saa hizi ninaendelea vizuri na ninaona Mungu akiendelea kufanya mambo makubwa katika maisha yangu. Hivyo kuna Mungu mbinguni ambaye anatumia mtumishi wake Pastor Emmanuel. Na utakapokuja katika hili kanisa ama katika haya madhabahu, tarajia muujiza wa Mungu, maana mimi nimeona Mungu akifanya mambo makubwa, nimeona Mungu akiniponya, nimeona Mungu akiponya hata watu wengine, na hata wewe Mungu anaweza akafanya mambo makubwa. Siwezi nikaelewa ni jambo gani lile ambalo unaona kana kwamba limekuwa kikwazo, limekushinda katika maisha yako. Wewe kuja tu na uamini Mungu. Unapoomba na mtumishi wa Mungu akuombee, bila shaka utakuwa sawa. Maana hata mimi si kukuwa ninaelewa ya kwamba nitakuja kuwa jinsi nilivyo, lakini kupitia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu na kupitia kwa madhabahu ya Reality in Christ, kusema ukweli, nimeona Mungu kwa njia kubwa zaidi. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Nimeona akiponya magonjwa, nimeona akifungua vifungo, nimeona akiinua watu walio chini, wale ambao biashara zao zilikuwa zimeharibika. Nimeona biashara yao ikirejea, wanashuhudia, wanasema wameona Mungu katika maisha yake. Hivyo kuna Mungu katika madhabahu haya ya Reality in Christ chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel. Anatumikia Mungu na Mungu anamtumia kwa mambo makubwa zaidi. Hivyo usiteseke na magonjwa, usiteseke na laana, usiteseke na vitisho vya shetani. Kuja uone mtumishi wa Mungu na uamini Mungu. Mungu atakuponya na hautabaki vile ulivyokuwa tena. Naona watu wengi wakishuhudia, naona watu wengi wakisema wamepona, nimeona watu wengi wakikuja wakiwa wamebebeshwa mizigo ya laana, watu wamekataliwa katika jamii, ndoa zao zimevunjika, wengine wamejaribu biashara imeshindwa, lakini vile wamekuja wakazungumza na mtumishi wa Mungu na wakaweza kuamini na wakaweza kuomba, nimeona Mungu akiwafungua, nimeona Mungu akiwainua, nimeona Mungu akiwabariki. Hivyo usipoteze wakati wako pale nyumbani, usiogope, wacha kushuku kana kwamba hakuna Mungu. Ni imani yako tu ndio inaweza kuambia ya kwamba hauwezi ukapona, lakini utakapochukua hatua ya imani na ukuje kwa nyumba ya Mungu na uamini Yesu na uamini neno ambalo mtumishi wa Mungu anakuambia, bila shaka mpendwa, utaweza kuona Mungu na hata wewe utashuhudia vile ninashuhudia na vile wengine wanashuhudia wema wa Bwana Katika maisha yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Mungu awabariki sana mnapojiandaa kututembelea kanisani. Mungu awabariki sana. Amen.
Kubali, nimekubali, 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 oh, nimekubali Yesu, nimekubali.